Fai. Nasema kwa kuonesha namna gani najaribu kuondoa maswali aliyokuwa nayo na kumuonesha kuwa inawezekana. Tatizo ni moja tu, akili kuambiwa, mtazamo hafifu, uwezo wa kufikiri kuwa changamoto ndiyo inafikia hapo tulipo leo. Ndio maana nasema huyu ni mpiga kura. Unafikiri T.R.Msigwa akimwambia fanya jambo fulani atashindwa kufanya? Ataweza kufanya kwa sababu nimemtoa kwenye pipa la grease. Kila alipokuwa anashika alikuwa anatereza, hajui nini cha kufanya. Nikamwelekeza njia bora na akaondoka hapa akiwa anafurahi zaidi. Kwa hiyo maelezo yangu ya leo ambayo nimeita ni nukta moja. Tuache uvivu wa kufikiri. Tuache uvivu wa kufikiri. Na nikinukuu, jicho halilaumiwi kutazama. Kinachotazamwa ni kitu gani? Ndio tujiulize juu ya jambo hilo. Kwa jicho la binti huyu kunitazama limekizi vigezo vyake, kwa sababu aliamini kuwa akikutana na T.R.Msigwa atapata jawabu analolitaka. Kwa hiyo usilaumu namna gani anamtizama T.R.Msigwa, laumu amefanikiwa au hakufanikiwa alichokuwa anakitaka. Kwa maana hiyo amefanikiwa. Ndiyo maana tunasema tukiondoka kwenye box tunaweza kuwa huru, tunaweza kujitegemea, tunaweza kujivunia mali asili yetu. Na hapa ndio ninapomaliza mazungumzo yangu ya siku ya leo, na nimalize kwa maneno mawili tu. Neno la kwanza niliambiwa na ndugu zangu kutoka Zimbabwe enzi hizo, wakati sheria ya kusajili dawa zetu ilikuwa haipo. Wazimbabwe waliniambia, T.R.Msigwa, mawazo yako tunayaona ni mazuri, kazi yako tunaiona ni nzuri. Hebu tujibu, ni kwa nini taifa lako halijatambua dawa yako? Hawa ni Wazimbabwe. Nilichukua muda mrefu kuwaelewesha na kuwaelewa na kuonesha tokea mchango wetu wa taifa letu kwa Zimbabwe. Lakini ona maendeleo ya Zimbabwe, ona maendeleo ya Tanzania. Lakini niliwaambia neno moja tu, wakati utafika. Na kweli sheria ilichukua takriban miaka 10, lakini hatimaye Tanzania tunatambua kisheria kuwa dawa imesajiliwa au zinasajiliwa. Ni rahisi sasa kwenda taifa lolote, swali lile sintoulizwa kwa sababu nitakuwa na vielelezo vinavyoonyesha kuwa dawa hii imesajiliwa. Kwa ni wajibu sasa kutafuta soko barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Tulichokuwa nacho kwanza kwenye taifa letu imekikubali. Kigugumizi kipo sehemu moja tu, na tunajua ni kwa sababu gani, lakini tunaamini jawabu si muda mrefu litapatikana, kwa sababu sauti zinatembea na watu wote. Na huwa narudia tena kauli yangu, kuugua si ujinga au sio upumbafu. Hapana. Mtu anaweza akaugua aidha kwa kushindwa kudhibiti hisia zake au kwa kutokujua. Kutojua kitu si dhambi. Ndio maana akapatikana mjuzi ili amfundishe asiyejua, ili amuondoe kwenye kiza aweze kuona. Mtu kutokana na maisha aliyokuwa nayo anaweza akaona. Nilikuwa naona clip moja, watu fulani wanazungumza, kuna mtu inafikia sehemu anaona bora apate hata mgambo, lakini hampati. Si watu wote wanaobahatika kupata. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja anamwambia, ukiona umenufaika kwa maana una riski yoyote, si ujanja wako, si maarifa yako, hapana. Hivi unafanya kazi kama wale wanauza karanga jamaa zangu barabarani, kuanzia saa 9, kama hakuna mvua atatembea katika raundi zile zote ili auze karanga, ili aweze kupata chakula yeye na kwenda labda kulipa kodi na kadhalika. Huenda wewe uko ofisini tu.
Anaofanya kazi ngumu ni yupi? Ni yule ulokaa ofisini au yule anaopita na karanga? Lakini kwa sababu umepata, unaweza ukajiona una akili nyingi zaidi kuliko mtu mwingine. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Lazima uwe unapima mambo kwa kiwango kinachostahiki. Kwa hiyo leo sasa tunaweza kufungua popote pale kutokana.